Ni On Air with Millard Ayo, Mr. Countdown, pamoja na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Karibu sana mbunge wa Chalinze.
Asante sana brother.
Mambo yanasemaje kaka?
Bwana, mambo kwa kweli yanakwenda vizuri.
Okay. Maswali matatu ya mwisho. Niliona kwenye Clouds TV ukizungumzia viwanda Pwani na nikatamani sana ungezungumzia kwangu pia hapa ili watu ambao wanatazama mtandaoni wafahamu kinachoendelea. Viwanda Pwani, ulisema kama kunukuu vizuri, ulisema Pwani ndo inaongoza kwa kuwa na viwanda vingi. Yeah?
Kwa kweli kwa sasa hivi
Yeah.
katika eneo letu hili la mkoa wa Pwani
Mm.
tumejidhatiti sana kuhakikisha kwamba tunatekeleza hii ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 kwa vitendo.
Mm. Mm.
Unajua rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa anapita katika kipindi cha kampeni, yeye kwake alikuwa anahubiri kufanya mapinduzi ya viwanda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi watu wa mkoa wa Pwani baada ya kuisha uchaguzi chini ya mkuu wetu wa mkoa Engineer Evarist Ndikilo, tulikaa na kujipanga jinsi gani tunaweza tukatoa tafsiri ya maneno au maelekezo aliyotoa rais, lakini pia sio maelekezo aliyotoa rais, lakini pia yale ambayo rais anayataka kuyasimamia katika kipindi chake. Na katika moja ya kitu ambacho tuliona kwamba rais anataka kusimamia ni kutengeneza nchi ambayo itakuwa nchi ya viwanda. Pwani tumejipangaje? Pwani sisi tunayo maeneo, lakini maeneo yale yule mkuu wetu wa mkoa akatamani kuyaona tunayagawa katika maeneo ya aina mbili, kwamba kuwe na viwanda vidogo vidogo, lakini pia kuwe na viwanda vikubwa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ajenda ikaanza kusimamiwa. Lakini pia ikumbukwe kwamba wakati pia awamu hii ya tano inaingia, kuna viwanda ambavyo vilikwisha anza kujengwa. Umeona? Ambavyo awamu hii ya tano jukumu lake kubwa zaidi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba viwanda hivyo vinafikishwa mwisho. Kwa mfano kama kiwanda kama cha Bakhresa kile, ni kiwanda ambacho kilianza kujengwa tokea mwanzo, lakini awamu hii imekuja kuhakikisha kwamba inamsaidia mwekezaji Bakhresa ili aweze kumaliza kiwanda kile, ili yale mahitaji ya kuona sio neno Tanzania ya viwanda, lakini viwanda vyenye tija kwa maisha ya watu inaweza kufanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kufanya hivyo. Lakini pamoja nayo pia kufungua fursa mbalimbali za uwekezaji. Ndio kama unavyoona kwa mfano leo hii kule kwangu Chalinze tuna hiki kiwanda kikubwa cha vigae cha Twyford, lakini pia kuna kiwanda kikubwa cha kuchakata matunda ambao kwa mfano tunatarajia kwamba matunda yatakuwa yanaingizwa, matunda aina yote katika Tanzania yanayolimwa yatakuwa yanaweza kupokelewa pale.
Mm.
Lakini pia tunacho kiwanda chingine cha simenti kikubwa kinajengwa, lakini pia tunavyo viwanda vingine vya nondo na mambo mengi mengi.
Mm. I say.
Kwa hiyo kwetu sisi tunaweza kusema kwamba mkoa wa Pwani moto wetu sisi ni kwamba sasa tunajenga viwanda.
Mm. Mm.
Yani tumetoka katika ile kusema kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana. Tunathibitisha kwa vitendo kwamba bwana, Tanzania ya viwanda inawezekana.
Mm.
Na hili jambo sisi nafikiri kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu au wa 8, Watanzania watakuwa wanaanza kuona matunda ya mambo yanayofanyika mkoa wa Pwani.
Mm. Okay.
Kwa sababu so far tuna viwanda almost karibu 100, kama sikosei 158 ndani ya mkoa wa Pwani.
Yeah.
Lakini katika viwanda hivyo, viwanda vikubwa kwa maana unazungumzia ambao uwekezaji wake uko zaidi ya dola milioni 5, viwanda hivyo viko 48 katika eneo la mkoa wa Pwani.
Mm. I say.
Kwa hiyo tuko pazuri.
Mm.
Na sisi kwetu kama nilivyosema juzi wakati nilipokuwa kwenye mahojiano na Radio Clouds kwamba tunachotaka sisi itakapofika mwaka 2020 rais wetu atembee kifua mbele akijidai kwamba bwana tumejenga viwanda.
Mm. Mm.
Na kama mtu atakuwa anabisha basi amlete Chalinze pale ili aje kuona, kwa sababu vitakuwepo.
Mm.
Na bahati nzuri viwanda vile vya Chalinze viko karibu na barabara kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo manake hata kama uoni, lakini ukifika maeneo yale kwa shughuli zako zinaenda kufanyika pale na kafoleni kitakakopo jinsi ya kupenya barabarani kitakufanya wewe uone kabisa kwamba bwana hapa nilipofika sasa.
Mm. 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 Yeah.
Waswahili wanasema kwamba unakusoma hujui, lakini hata picha basi utaiona.
Uone. Maamuzi ya unajua mara nyingi baba anapokuwa kiongozi na mtoto anataka kuingia kwenye uongozi, yanaweza yakatokea mengine hapo katikati. Mzee anaweza akawa hapendi, akatengeneza picha au watu wakaona picha kwamba labda amewekwa na mzee. Tunajua kuna zile.
Maamuzi na uhusiano kati yako wewe na mzee ulikuwaje wakati ule?
Kwanza mimi labda nikwambie tu, unajua mzee wangu mimi katika kitu ambacho amekiweka kwangu mimi ni kwanza amenipa nafasi mimi kama mimi kuamua ninachokitaka.
Sawa.
Yaani kiasi kwamba yeye nikimpelekea jambo, nampelekea jambo likiwa limekamilika katika mkamilifu wake. Kwa mfano hata jambo hili la kugombea ubunge, nilipokwenda kumwambia kwamba bwana mzee, mimi nadhamiria kugombea ubunge, mzee aliniuliza swali moja tu, una hakika utashinda? Hilo ndio swali lake aliloniuliza. Nikamwambia mzee, nina hakika nitashinda. Akaniambia nani watakao kusupport? Nikamtajia wale watu watakao ni support. Akasema fine, lakini akanielekeza pia kwamba bwana, vitu kama hivi uingii kwa sababu una watu ambao wanakusupport. Lakini vitu hivi unaingia kwa sababu una agenda ya kufanya jambo fulani.
Okay.
Umeona? Na nikamwambia mzee, mimi bahati nzuri, unajua mimi kisiasa mzee wangu ninaweza kusema kwamba amenilea sana. Amenilea katika maana ya kunionyesha nini ambacho natakiwa nifanye. Lakini hili neno la kwamba uingii kwa sababu kuna watu wanakusapoti, lakini unaingia kwa sababu una jambo unataka kufanya, ni jambo ambalo kwangu mimi nasema kwamba amekuwa mzee wangu ananikumbusha kila dakika. Kila dakika, kwa sababu hata kwa mfano wakati niko mwenyekiti wa Chipukizi mkoa wa Dar es Salaam, palitokeaga opportunity moja ya kwamba vijana mkoa wa Dar es Salaam wanatafuta usafiri wa wanafunzi. Usafiri wa wanafunzi, kwa maana kwamba bwana, wanafunzi Dar es Salaam wanapata tabu sana, madaladala yamekuwa ni shida sana. Kwa hiyo serikali au mimi mmoja ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kipindi hicho chini ya Bwana Guninita ukaja na mradi kwamba bwana, hebu tutafute njia ambayo tunaweza tukanunua mabasi ili vijana waweze kupanda. Of course mimi mzee wangu aliniambia, nakumbuka aliniambia kwamba bwana, sasa wewe mwenyekiti wa Chipukizi unafanya nini kuwasaidia wenzako? Nikamwambia bwana, mimi sijui nafanya nini, labda ni kuwatafutia pesa. Sasa of course unajua mwenyekiti wa Chipukizi ni mdogo sana. Yaani mdogo kiumri, mdogo kiumbo, mdogo kila kitu. Sasa of course kipindi kile mzee aliniambia sasa basi wewe, mimi nitakusaidia kukuombea pesa kwa marafiki zangu. Lakini kabla mimi sijatamka, wewe huo umeshatamka kwa watu wale, ili mimi niweze kukusaidia kukupigania. Kwa hiyo ni kweli mimi nilikuwa na kadi langu. Mzee, ulikuwa mzee ukitokea tu kwenye geti ya nyumbani kwetu, nimekuletea kadi. Mzee bwana, hapa kuna nani hapa hii. Basi ukitoka pale yule bwana unajua tena ukimwambia naye akienda kwa mzee anambia, sasa mwanao naye. Yaani nimeingia tu mzee akaleta kadi, bwana vijana wasaidie na nini na nini. Kwa hiyo nikawa napata support ya namna hiyo. Na kuweka record sawa ni kwamba katika michango ile mimi ndo nilikuwa kijana niliyechangia pesa nyingi kuliko vijana wote Dar es Salaam.
I see.
Na nikapata nafasi pia kupiga picha na mzee Mwinyi. Maana unajua kipindi kile mzee, ili kukupa nguvu zaidi unapata opportunity ya kupiga picha na bwana mkubwa. Na by then kwa sababu rais alikuwa mzee Mwinyi, nikapiga naye picha pale Karimjee. Kwa hiyo tokea kipindi hicho pia hata baadaye nilipokuwa Umoja wa Vijana, nilipokuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana, na nilipata nafasi ya kuchaguliwa pia kuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi ya Umoja wa Vijana.
Okay.
Sasa kama kawaida mzee naye pia siku hiyo nilipoenda kumwambia akaniambia, bwana sasa unafanya nini? Kwa maana ile spirit ya kunifanya kwamba niwe kiongozi ambaye kila ninapopata nafasi na acha alama, aliendelea nayo kunikumbusha.
Okay.
Kwa maana kwamba katika maana ile mchango wake kwangu mimi kwamba nafanyaje. Kwa hiyo nilipokuwa katika Umoja wa Vijana, nilipoenda kumwambia kwa mzee, bwana nimepata opportunity, nimechaguliwa, akaniambia unafanya nini katika Umoja wa Vijana?
Okay.
Ili kwamba hata kesho ukiondoka vijana wenzako waweze ku appreciate kwamba bwana alikuwepo brother Ridhiwani hapa, katusaidia 1 2 3 4.
Sawa. Na kuna hii ya juzi pia vile vile ilitoka. Na umeonaje jinsi ambavyo vita ya dawa za kulevya imeenda sasa hivi?
Kama unavyoona kwamba kwa mfano mtu kama Yusuph Manji, kesi imeanza ya kwanza ya madawa ya kulevya, ghafla sasa kuna kesi za immigration. Haiwezi kuwa hivi. Sio taratibu za investigation zinavyotaka. Kama mnakwenda mnakuta kesi nyingine, sasa fine, haina shida, tulalamiki. Lakini la msingi zaidi ni kwamba kama mnachokwenda kupekua ni kuhusiana na madawa ya kulevya, tuhakikishe kwamba tunafika mwisho wa madawa ya kulevya. Lakini sasa leo hii mnakwenda, kwa mfano unakwenda kumchunguza mtu wa madawa ya kulevya, unakuja unatuambia kwamba sijui umekutana na kesi gani. Yaani si jambo ambalo linaingia katika akili ya kwamba Kwamba kuna jambo fulani ambalo lilikuwa linafanyika ambalo lina nia hii. Lakini la msingi zaidi ni kwamba sasa hivi katika utaratibu ambao Bwana Sianga amepewa majina, anakaa chini jina moja baada ya jingine, anawapa watu wanachunguza, watakao bainika kwamba hawa wanatumia watani. Lakini mimi ninaamini kwamba vita hii ni vita endelevu. Ni vita ambayo ni lazima ifike sehemu kwamba watu wanaofanya huo uharamia wakamatwe, wanaofanya hayo maujinga ujinga wakamatwe na wapelekwe katika ngazi za sheria. Lakini sio hii utaratibu kwamba wewe ukijisikia tu unamuita mtu kwa sababu tu umepata taarifa mtaani kwamba huyu bwana anatumia madawa ya kulevya au bwana anauza madawa ya kulevya, sio nzuri. Kama hata siku moja tulikuwa tumekaa tunaongea, kusema bwana, mtu kama Yusuph Manji unamkamata kwamba anatumia madawa ya kulevya. Lakini hapo hapo kumbuka una mtu anaitwa Raisi. Una watu wako Mwananyamala pale wanapanga mstari asubuhi wanaenda kunywa dawa. Sasa tofauti iliyopo ya Yusuph Manji na hawa watu wanaopanga madawa wanaokunywa dawa pale Namanga nani pale Mwananyamala ni ipi? Unaona kwamba matokeo yake mwisho wa siku mnaifanya jamii ione kama fulani anaonewa huyu mwingine. Yaani kuna kuwa kitu kama double standard, jambo ambalo sio zuri. Lakini la msingi zaidi ni kwamba kama mnajipanga vizuri, mnafuata zile procedures za investigation, mnawachunguza watu, mnawakamata watu na mizigo, na hakika kabisa kwamba mkipeleka mtafanikiwa kwa asilimia kubwa sana kumaliza. Mimi nakwambia ninafahamu na kwa taarifa tumezipata zaidi ya watu 9 sijui 10 walikamatwa na katika awamu iliyopita, na wengi wao wameshtakiwa na wengi wengine wako bado magerezani wanaendelea kuchunguzwa katika ile mitandao yao, kwa sababu mitandao hii ni mirefu na mitandao hii ina involve watu wengi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hii ni vita ambayo Marekani wenyewe wameanza nayo miaka 80. Umesikia juzi hapo kama 3 zilizopita amekamatwa Guzman. Sisi hatuwezi kuanza na vita hii wiki iliyopita tukaimaliza wiki hii. Haiwezekani. Hii ni vita ambayo inatakiwa ipangiwe mkakati, na ni vita ambayo upiganaji wake ni lazima uwe upiganaji ambao umejaa usiri, upiganaji ambao umejaa taratibu, ili kutowakurupusha hawa watu. Kwa sababu wako watu wengine ambao ninaamini kabisa wamejificha somewhere, hauwezi kuwaona, lakini ni uchunguzi wa kina ambao unaweza kuwavumbua huko waliko. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hapa tulipo sasa hivi chini ya Bwana Sianga kazi nzuri itafanyika na watakaokamatwa watahukumiwa kwa yale ambayo wamefanya.